Kuna kitu kinatarajiwa katika kumi la mwisho kinaitwa Lailatul Qadri. Wama adraka ma Lailatul Qadri, nani alokujuza Lailatul Qadri kitu gani? Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, Lailatul Qadri ni bora kufanya ibada kuliko kufanya ibada ya miezi 1000. Miezi 1000 miaka 83 na miezi. Leo mmoja akafanya ibada miaka 83 na miezi, na mmoja akafanya ibada Lailatul Qadri akapata taufiki, huyu ni bora zaidi kuliko yule. Lailatul Qadri ni usiku mzima, unaanzia magharibi mpaka alfajiri. Sio kama itakidi watu kwa ni nyota utaiona, ukitoiona bahati yako ni mbaya. Ile zionekanazo ni anwar, malaika wanaoteremka, hali inayobadilika, basi wale wanakuwa wengi sana, wewe utafikiria labda ni nyota, na watu wanaona kwa njia ya karama, kama alivyotaja Imamu Nawawi, kama alivyoeleza Ibn Taymiyyah, ya kwa watu wanaona tena ndoto za watu wema zimeenea, na ukiona mambo kama yale, uombalo utapata, utakalo utalipata, na inakuwa ni usiku mmoja tu katika masiku ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimjia atuambie ni usiku gani uwe mmoja tu, lakini kwa tabia zetu za kibinadamu akatoka akaona masahaba wawili wagombana, au kwa mujibu wa hadithi yasema kana yatalahayani, walikuwa wakipapurana, kila mmoja akimtoa nguvu mwenzake, wakiambiana maneno. Mtume kama nimetoka niwaambie Lailatul Qadr, lakini kwa hali yenu hiyo nyinyi mtagombana mpaka siku moja ile mtajazana msikiti, ikimalizika hamupiti tena kabisa, kwa sababu Lailatul Qadri imeondolewa kujulikana siku yake. Faltamisuha fil ashri awakhir, itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho, tangu mwanzo mpaka mwisho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaika alama za Lailatul Qadri. Alama ya kwanza, usiku wake hauwi na baridi, hauwi na joto, hauwi na upepo, utaona umetulia. Alama ya pili, karibu ya alfajiri inanyesha mvua ya marasha, si mvua kubwa, kama mvua kidogo namna hivi. Alama ya tatu, jua linatoka na masikitiko siku ile, tunaona kama jua nyonge. Alama ya nne, maji ya bahari yanakuwa kidogo tamu kuliko siku zote. Hizo ziko alama na nyingi ambazo kwamba zimetajwa na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani na ulama wamezieleza. Lailatul Qadri tena siku yake ntalika, hauna kitu chochote cha matatizo, utaona nzuri. Kisha baada yake Lailatul Qadri inapita dunia mzima, lakini wanaoona ni watu wema peke yao, wale wabaya hawana Lailatul Qadri. Waman yaqum Lailatul Qadri ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Ukafanya ibada Lailatul Qadri, madhambi yako yote yataondoka, huna dhambi tena wewe, lilotangulia na litakalokuja baada yake. Na ni usiku ambao kwamba watu watakafunge masombo. Kufunga masombo ni kujipotolea. Utarajiwa zaidi ni hili kumi la mwisho. Imam Shafi alikipendelea 23, wengine akipendelea 25, Imam Ahmad akipendelea 27, na wote ni kiasi, au tunaweza kunena na wote labda wamejaliwa kuiona Lailatul Qadri siku kama hiyo, sababu wote wamestahiki kuiona Lailatul Qadri. Sayyidatuna Aisha anambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha aqulu idha alimtu Lailatul Qadri, niseme nini nikijua Lailatul Qadri? Akaambia quli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dua kama hii na dua nyuma yake ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, hizi zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.